Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Joseph Asamba na mimi nataka kuzungumzia maneno matatu. Jambo la kwanza, nataka kuongea na Wakenya ya kwamba Kenya hii kumepatikana na wazimu mkubwa zaidi. Huyu wazimu mkubwa hawezi pelekwa mahali popote, hata kama ni Mathare ama sehemu nyingine yoyote ya Kenya ambapo mawazimu wengine huwekwa. Na huyu mwenda wazimu anaitwa Geoffrey Rigathi Gachagua.
Hiyo Geoffrey toa hapo.
Kwa sababu Rigathi Gachagua is behaving like a madman, not even living in Kenya. My friend, tulikuwa na election hapa Ol Kalou. Na sisi tunajua in every competition there must be a winner and a loser. And I want to thank supporters of UDA, supporters of the government. Wakati walishindwa, they congratulated the winner na mambo ikasonga mbele. We moved on. But wale ambao walishinda wanajifanya it is like, yani ni kama wameshinda away. And that was a home game yenye ilikuwa mshinde. Rigathi Gachagua. The competition was only between William Ruto and Rigathi Gachagua. The competition was between Akikuyu versus Akikuyu. Mkikuyu alishinda tu Mkikuyu mwenzake. Distance William Ruto from the nonsense of Ol Kalou. Nimesikia huyu mwenda wazimu Rigathi Gachagua. And I am sorry to call him a madman. But I want to describe why I'm calling him a madman.
Ati you are sorry.
Nimesikia Rigathi Gachagua akisema ati tourists should not come in Kenya until after 2027 general election. Ati kwa sababu Kenya iko na goonism. My friend, kama kuna goon Kenya hii, any goonism in Kenya, the main goon ni Rigathi Gachagua. Hiyo ndio goon ambayo tunajua. Rigathi Gachagua ndio mtu ambaye ana hire goons Kenya hii. Rigathi Gachagua is deploying goons in Kenya so that he can disrupt the economy of this country to paralyze it. Nataka niambie Wakenya namna hii. Na Rigathi Gachagua, don't be stupid. Shame on you. Because in tourist industry imeajiri Muluya, imeajiri Mjaluo, imeajiri Mkikuyu, imeajiri Mkamba, imeajiri Masai, imeajiri Mkisii na imeajiri Wakenya. You are very shameful kuja kuambia tourists ati wasikuje Kenya because of ABCD. That was a very poisonous and a very dangerous language you can use in a country for a patriot. You can't call yourself a leader and a patriot when you are insulting your own people. Had to wait. In fact, we must advertise Kenya to the international community and not to destroy and to diminish the operations of our country. Rigathi Gachagua does not deserve any public leadership. He does not deserve any public office because huyu ni mtu ambaye hawezi linda Wakenya na apende nchi yake. Huwezi ambia watu tourists wasikuje Kenya. We are here, we have been employed through tourism, and you must respect the sovereignty of our country. You must respect the independence of our country. Let the country speak for itself. If Kenya is dangerous to the international visitors, if Kenya is dangerous to the visitors, if Kenya is dangerous to foreigners, my friend, hata wenyewe watajua. It will be announced by the government officially. Wewe kaa kule Wamunyoro, tell people that kule Wamunyoro ni kubaya. Ambia watu basi tourists wasikuje Wamunyoro. We have no business with Wamunyoro, but we have got a business in Kenya to do. Jambo la pili, nataka kuzungumzia Madam Gladys Wanga. Mr. Speaker, in the north of River Limpopo, south of Sahara, in the central part of Africa, hatujawahi pata mwanamke strong kama Madam Gladys Wanga. Kwa sababu gani nasema Gladys Wanga is the strongest woman in Kenya, Central and Southern Africa, Northern Africa and Central Africa? Mbona mimi nasema hivyo? Ukisikia Gladys Wanga, mimi tangu nizaliwe mpaka mahali nimefikia, sijawahi sikia mwanamke akililisha mwanaume. Ninaposikia Orengo anapiga nduru in a room somewhere because of Gladys Wanga, ninajua that lady is an iron lady. That woman is very strong. Na mimi nataka niambie Gladys Wanga, shikilia pale because Baba Raila Amolo Odinga alikuwa na kila sababu ya kusema Gladys Wanga kuwa chair lady. And in fact anaitwa chairman wa ODM. Kwa nini Raila hakuona Orengo? Kwa nini Raila hakuona hao watu wanatupigia kelele? Kwa sababu Raila Odinga saw the strength of Gladys Wanga in handling matters to do with ODM. Gladys Wanga ambaye amelilisha James Orengo. Gladys Wanga ati wanaume wanasimama kila siku wanazungumzia Gladys Wanga. Gladys Wanga amefanya wale mabloggers wa Orengo wote, Yani kila siku ni Gladys Wanga, a woman. My friend, Kongole Gladys Wanga, endelea, kamata pale. This is the only woman mwenye ame arrest men in Nyanza. This is a woman mwenye ameshikilia mangangari za wanaume. They are ejaculating prematurely because of confusion and without knowing what they should be doing. Madam Gladys Wanga, mimi nikisikia Orengo akijikojolea hivyo, ninajua unafanya kazi. Nikisikia Orengo akisema ya kwamba ati Gladys Wanga ametuma goons, ninajua Wanga uko kazi. Na nimejua ni kwa nini Raila Amolo Odinga aliamua kwamba Gladys Wanga ndiye akuwe chairman, sio chairlady, chairman wa ODM. Raila aliangalia kwa hao wanaume wengine wote akapata ni wanawake. Na mimi nataka niwaulize nyinyi, tumekuwa na viongozi Nyanza. Raila Odinga, was he the only man from Siaya? Because the rest of people from Siaya, they are behaving like women. My friend, we are Africans. Mimi ni Mluhya. Huwezi sikia sisi Waluhya ati kila siku na ukiamuka unaongelea mwanamke. Mwanamke nitakana kuwa akiongelea mwanaume kila siku. Inatakana usikie Gladys Wanga akipiga nduru kwa room kwamba Orengo amemfinya. Si ati Orengo ndiye anapiga nduru kwa room ati Gladys Wanga amemfinya. Mahali popote Orengo akienda, yeye ndiye anapiga nduru ati amefinywa. Africans don't complain over women. It is the women who should be complaining over men and not men complaining over women. Kwa hivyo Orengo ni and your bloggers. Nataka niambie kama hapa Jacaranda tuko na women representative hapa Jacaranda. Women representative wa Jacaranda, chukua Songa Songa, chukua Koza Pesa, chukua Yesu Lawyer, wapatie marinda, wengine wapatie skirts. Because we cannot live in a society where men are always talking about women. Chukua hawa watu wote wakina Oriati Bimu hapa, wakina Kidero Jasuba, hawa watu wapatie marinda, hawa watu wapatie skirts, hawa watu wapatie madera, because they are now behaving like women. They are not behaving like men. Men will never sit down every day discussing women. Sisi Waluhya, mimi sijawahi ona kiongozi Mluhya akilalamika ati mwanamke Mluhya amefanya ABC. Wanawake ndio huwa wanalalamika dhidi ya wanaume. Nyanza for the first time ati story ni Gladys Wanga. Kidogo kidogo Wanga, hata mtu anapanua mdomo mpaka mara zinaonekana akitaja Gladys Wanga. Shame on you men. My friend, men from Nyanza, you must shape up. Shape up. Wachaneni kuzungumzia Gladys Wanga kila siku. Na Gladys Wanga, mimi nasema mahali umekamata. Kama ni matako umeshika ya Orengo, usiachilie. Shika hiyo matako kabisa, alie kabisa.
Kama ni makende. Finya makende yake.
Tunataka mabloggers wake walie kabisa. Kama ni makende umeshika, tikisa zile makende kabisa, tunataka aongee mambo yote imtoke.
Finya. Eh?
Kwa sababu ya Orengo,
Ashike makende ya nani?
Orengo.
kwa sababu Orengo ameshindwa tu kufanya kazi yake. Kila siku analia tu Gladys Wanga.
Kero mak mande no mo di.
Akiamuka Gladys Wanga, akienda kuala Gladys Wanga, mabloggers wake Gladys.
Kabisa.
Kwani hakuna mwanaume kule Nyanza anaweza zungumziwa? Lazima ni Gladys Wanga. Wacheni ujinga bwana. Saa hii bwana, Wajaluo muamuke. Wacha, kama Orengo hivyo ndio analia over Gladys Wanga, atawezana na Ruto? Kama Wanga anamlilisha, atawezana William Ruto kwa debe? Tuache ujinga. Nikimalizia, naingia sasa Trans Nzoia.